CCM oye! Mbinga bomba! Acheni haya mambo. Sultani mumbane kwa hoja, sio kwa udogo wake. Unaweza ukawa na Scania inavuta tela, haina nguvu, mzigo tani 5, ukawa na Fuso tandam inabeba 15. Mafuta kidogo, matairi bei nafuu, accelerator mwendo upo.
Unasikia?
Tunamtuma sultani hata kama hakuna usafiri, kakitoka kanapeperuka kamshafika halmashauri.
Unasikia?
Msema sema mtoto wa mtu bila sababu. Halafu mtoto mbunifu. Tukumbushane mambo ya nyuma tu. Toka amemzika baba yao mwaka wa 3, mambo yanakwenda. Kichwa imekaa vizuri.
Unasikia?
Mkurugenzi wa Andoya Hydro Electrical Power Company Limited, Mwendo Mdundo.
Unasikia?
Tunamtuma diwani kule, hana njaa, anakwenda kutetea maslahi mapana ya watu wa Mbinga.
Unasikia?
Naongea vitu gani? Imeniuma toka nilikotoka, nasikia huyu mtoto hana raha. Mtoto wa mama, wewe umezaliwa na paka wa kiume.
Unasikia?
Mbinga oye! Mbinga moto! Sultani wamo. Wewe aliyekwambia diwani lazima awe na kitambi nani? Tunatafuta mwakilishi anayekwenda manispaa na hoja walizoziibua watu kutoka kwenye mitaa, vitongoji na vijiji, kwa sababu kwenye kamati ya maendeleo ya kata diwani ndio mwenyekiti wa kikao. Ndio niwaambie leo, sultani atakaa kwenye kigoda ndio anaendesha kikao cha kamati ya maendeleo ya kata. Watu wanachakata kutoka kule, tuna shida ya vivuko, pale maji, umeme haujafika, barabara haipitiki, Sultani yuko pale anaendesha kikao.
Unasikia?
Alafu ile ngoma ikishakaa ikachakatwa ikaeleweka, sultani anabeba makarablasha anakwenda manispaa, anamkuta na Mbunda yuko pale, automatically ni mbunge lakini diwani. Wanakwenda kuendesha kikao sasa cha baraza la madiwani, anakwenda kutetea hoja iliyotoka kwenye kata, wakati yeye mwenyekiti wa kikao cha kamati ya maendeleo. Umesema Kiingereza utafikiri tunawatukana. Unasikia bwana? Sultani akifika pale anakwenda kujenga hoja, yuko na Mbunda mbunge. Sasa nataka niwaambie mfumo muelewe. Haya sio majamanda kwamba ukiwahi kupeleka unamkabidhi aliyekukopeshwa. Haya ni mambo ya maendeleo.
Yesu na
Nyinyi mnafikiri kila mtu anaweza? Mnadhani kila aliyevaa suruali mwanamume, wengine wanawake wameshindwa kuvaa sketi haina matundu ya mkanda.
Unasikia?
Wanakwenda kujenga hoja hawa kwenye baraza la madiwani. Sultani anakwenda kusimamia mambo waliyojadiliana kwenye kata. Mbunda yuko pale kama mbunge wetu. Wanakwenda wanajadili, wanabishana, kikao kizito. Ndio maana mnaona watu wanarudi CCM kila siku, kwa sababu kwenye kile kikao CCM wengi kuliko wao. Na hawa wana tabia, wanakaa kwanza kwenye caucus, kikao cha chama, wanajadili mambo ya kwenda kubishana nao kule. Sasa ndio unafika pale unamkuta mwenyekiti CCM, wajumbe wamezidi wa CCM. Umeinua mkono unataka kujenga hoja yako, mwenyekiti anauliza hewa wamewaita wa CCM. Sultani Andoya anasimama, anakuja anamtaja wa viti maalum, anawataja wanainuka. Wewe umenyosha mkono mpaka unakuwa mlemavu mpya, huoni?
CCM oye! Mbinga moto! Tusikurupuke, tusikurupuke. Haya mambo yana mfumo. Mwenyekiti anasimama tu anageuka, ya pesa tena, ya pesa amekaa nyuma kule. Ya pesa vipi? Anainuka, anapiga kule, kirudi anamchukua wa huku wa huku, wewe tu umenyosha mkono. Halafu baadaye ukijitia kihelehele anakupa nafasi, ukiongea anasema haya, wanaokubali ajenda iliyotoka kwa diwani wa upinzani wa Mbinga mjini, kura ya kwake. Wanaosema barabara ya kutoka junction kwenda moja kwa moja mpaka kwa Mzee Kulemba kuikuta barabara ya Madaba ipigwe lami, watu wote wamekaa kimya, wanakubaliana, wanakwenda kupeleka hela kwenye zahanati ya diwani wa CCM. Mashimo ndo kama.
Lakini kama tunavyofahamu, kata yetu ya Mbinga B ni kata ambayo inajikita na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wapo wengi sana katika kata yetu ya Mbinga B na ndio kitovu cha uchumi katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Hivyo basi, kupitia hii ilani ya Chama cha Mapinduzi kifungu namba 121C, serikali imeweza kuweka punguzo la kodi za fedha zilizo na kero wafanyakazi na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka kwenye mazao zimepunguzwa 5% mpaka 3% kupitia hii ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio kupitia maneno ya mimi. Imezitoa zile kero za hizi asilimia. Kwa hiyo tunaona jinsi gani serikali imegusa katika kata yetu kama wafanyabiashara. Lakini kuna kodi ambazo zinakusanywa. Zile kodi, ndugu zangu wananchi wapendwa, inabidi tufahamu sisi ili serikali tuweze kufanya hizi shughuli zetu za biashara. Kwa mfano mzee wangu mzee Masalo anafanya biashara pale, ana duka. Ili aweze kupata huduma hii barabara inabidi atoe kodi kidogo. Kodi si ya kuikwepa. Kwa hiyo tunaomba tulipe kodi ili tunavyoomba maendeleo ya barabara kama hizi yaweze kufanyaje kufanyika, ili tuweze kushirikiana na rais wetu mpendwa aweze kutuletea haya maendeleo. Kwa mfano kuna hizi mashine za POS, watu bado hawajazielewa, nizifafanue. Hili sio swala la kusema kwamba chama, hili ni swala la kimaendeleo. Unavyolipia mchango katika mashine ile ya POS, point of sale, ile pesa inaingia kidogo kwenye mfuko wa TARURA ambao wanatusaidia kujenga hizi barabara. Kwa hiyo katika hilo nawasisitiza sana wananchi wenzangu, hizi kodi asije kukudanganya mtu wa Chadema eti kukuambia kwamba usilipe kodi, yeye ataongoza nchi bila kulipa kodi. Sasa hizo fedha za kutengeneza miundombinu watatoa wapi? Huo ni uongo. Lakini pia kwa vijana wenzangu, mambo mengine mengi yameshazungumzwa, niwaguse vijana wenzangu kwenye hiki kifungu namba 121 kifungu C kimezungumzia zile 10% ambazo 4 kwa kina mama, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu ambazo zinatimia asilimia ngapi? 100. Kuna baadhi ya mikoa ambao tayari wameshanufaika na kuna baadhi ya kata hapa hapa wilaya ya Mbinga wameshakuwa wamenufaika na hiyo mikopo. Tatizo la sisi vijana, kitu kimoja lazima tuambiane ukweli. Mtu unaweza kumwambia bwana, twende Chama cha Mapinduzi huku kimetoa fursa za ajira zisizo rasmi, tukapate elimu ya vikundi, tutapata fedha tufanye jambo letu fulani, utasikia waongo babaishaji. Kwa hiyo unajifelisha, unajikatisha tamaa ndugu yangu. Na katika wilaya yetu swala la kukatishana tamaa lipo tu, achane na hizo fikra na hizo mbinu. Watu wanabadilika. Usione juzi ulikuwa na mtu fulani ukafikiri yuko vile vile. Twendeni kwenye hivi vikundi tupate, tuwe pamoja, yani wanufaika wa hii ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni mambo ambayo yanawezekana. CCM oye! Lakini pia